Baada ya mihangaiko na uchovu wa siku nzima, wengi huwa wanapenda kuchukua muda wao wa kupumzika kutizama vichekesho kama vitu vinavyowaburudisha na kuwafanya wapunguze mawazo na kusahau masaibu yote waliokumbana nayo kutwa nzima.
So analeta habari zake za kijinga ng'ombe. Bwana umeumia.
Sasa leo kwenye kipindi cha SuraTofauti tunamwangazia mwigizaji maarufu, mchekeshaji na pendwa hapa nchini, Abdallah Nzunda au maarufu kama Mkojani Bin Daruweshi. Tutaangalia filamu na tamthilia alizoigiza kuanzia wakati anaitwa Kipupwe hadi kufika kwenye jina la Mkojani. Ungana nami mwanzo hadi mwisho.
Hakuna mtu anaotoka bwana. Wazungu wenyewe wanatamani hivyo vitu vya Uswahilini, hawavijui wanavipata wapi.
Mwaka 2016 Abdallah Nzunda aliigiza kwenye filamu ya Kunguru Hafugiki akitumia jina la Kipupwe Dimples au Kipupwe, ambalo aliigizia husika ya baba mwenye nyumba na kuburudisha watu kutokana na maneno yake na baadhi ya misemo aliyokuwa akiitumia.
Kama nywele za juu ziko hivyo, je, itakuwaje? Unyoe nywele bwana. Anyoe na nywele.
Mwaka 2020 Abdallah Nzunda aliigiza filamu ya Narudi Jela ambayo alitumia husika ya Mkojani. Mkojani ni husika inayoonyesha tabia za watu wa pwani ambao hasa ni watu wenye mambo ya Kiswahili, lakini pia wanajihusisha na kuamini mambo ya kichawi kama kurogana, mambo ya ushirikina, na husika hii ilimpa umaarufu Mkojani katika filamu hii akiwa kama mjomba anayeamua kuuza mali zote za mtoto dada yake ambaye yupo jela. Kama hujaitizama filamu hii ni vizuri ukaitizama, inapatikana YouTube.
Nikajua unakuja kuniambia vitu vya maana. Unakuja kuniambia habari za ovyo ovyo. Mama ubaya, ubaya mwenetu. Eh? Kwa nini wewe unakuja kuniambia vitu havina msingi?
Mwaka 2020 aliigiza filamu ya Pusha ambayo alitumia husika ya Mkojani akiwa kama mjumbe wa serikali za mtaa ambaye anapinga matumizi ya bangi kwa vijana kwa kuwa yanafanya vijana waharibikiwe kitabia na kimuonekano. Kwenye filamu hii kuna burudani nyingi sana alizozifanya na kuburudisha. Usikose kuitizama pia.
Bangi mbaya. Mtoto wa kakangu kaharibikiwa. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Binamu ya mwaka 2021 ni filamu ambayo Mkojani alicheza husika ya mjomba ambaye anajaribu kumrekebisha binamu yake, lakini ni moja ya filamu zenye burudani ndani yake na alifanikiwa kuwakilisha vizuri husika yake hiyo.
Kwa uzuri gani wa kunikatalia mimi mwenzio wa mtaani? Haya unaowataka kina Jux, kina Diamond, kina Mario, kina Asilei, kina Baruti wana muziki. Ndio watakutaka wewe unavyojidanganya.
Kubwa kuliko ya mwaka 2021, hii ni filamu nyingine ambayo Abdallah Nzunda alicheza kama Bashiru. Ni moja kati ya husika tofauti ambayo aliigiza. Bashiru alikuwa ni mtu mwenye asili ya Kiarabu na Kipemba, lakini alikuwa ni mtu anayeamini kwenye majini na uchawi. Husika hii ilifanikiwa kuleta mafanikio mazuri, kwani haikuwa ya kuchekesha sana, bali ni kutisha na kuwa na asili ya mkazo na kupelekea watu kumwona Bwana Mkojani au Abdallah Nzunda kucheza husika ya tofauti kabisa.
Mwana nyumba yenu yupo kama hivi.
Mwaka 2020 katika husika ya Mkojani aliigiza filamu ya Buti la Jeje ambayo alicheza kama mwenye nyumba. Filamu hii alicheza vizuri na kuburudisha kutokana na misemo yake aliyokuwa akiitumia na kuongea. Katika filamu ya Buti la Jeje, Mkojani alikuwa ni mtu mwenye kujitamba na kujigamba sana, ilhali hana uwezo wa kumudu hata chembe ya ugomvi.
Kujichora kuna kudanganya huko. Unajichora chora unajiona mtemi. Kujichora kuna kudanganya. Unazuia njia bila sababu. Kwa sababu umejichora chora watu wakuogope. Siogopagi watu mimi. Bahati yako sina mudi ya ugomvi leo.
Filamu ya Govinda ya mwaka 2020 ni filamu ambayo Abdallah Nzunda alitumia husika ya Mkojani akiwa kama mjomba anayewafanyia tohara au jando vijana na kuwapa somo kuhusu maisha ya mwanaume na mwanamke na kuwatengenezea misimamo. Kwenye filamu hii utaburudika na ucheshi na maneno baadhi ambayo Mkojani alikuwa akiyatumia.
Au labda mwanamke ana ngoma akaja kuniambia asubuhi tayari umeshaukwaa ikawa tatizo. Lazima tunazunguruka wote mnapokwenda tuko kibampan ili niwaambie kwamba huyu hivi huyu hivi, au sio? Digi digi. Digi digi.
Mnamo mwaka 2020 Abdallah Nzunda aliigiza kwenye filamu inayoitwa Kujiongeza ambayo alitumia jina la Mkojani, na husika hii ikaendelea kupendwa na watu kutokana na burudani za kuchekesha pamoja na visa vilivyokuwa vikitokea ndani yake. Akiwa kama bosi anayewaajiri vijana na kuambia wasizubae, wajiongeze kwenye kazi wanayofanya na kwenye kila kitu ambacho wanakitumia.
Ondoke bwana, siwezi kuajiri watu wanafanya kazi kwa uweledi, wanafanya kazi kwa Mkojani, kule mchukua mshahara au kumje mchukua mshahara. Ondokeni, kazi imewashinda.
Yaani weledi ni jitihada
Kiingereza hicho.
Kwa Mkojani, kwa jitihada kwa Mkojani.
kwa Mkojani.
Kwa Mkojani.
Mnamo mwaka 2023 Abdallah Nzunda ameigiza kwenye filamu ya Mkufu. Hii ni filamu ambayo utaona jinsi ambavyo husika ya Mkojani, husika hiyo iliendelea kufanya vizuri na kuburudisha. Akiwa kama mwenyekiti wa serikali za mtaa, anaingiwa na tamaa na kuungana na mmiliki wa chombo hicho cha moto kumdhulumu dereva wa chombo hicho. Hii ni moja kati ya filamu ya kusisimua na kuburudisha pamoja na kuelimisha, si ya kukosa kuitizama.
Ah, jambo la dhambi ili Mwenyezi Mungu nisamehe. Lakini mimi napata dhambi gani? Dhambi si anapata yeye aliyoleta mchongo. Malaika yenyewe mmeona bwana, sikumtuma sikumshawishi. Ah, mie dili naipiga bwana.
Filamu ipi kati ya hizi umetizama na kupenda jinsi ambavyo Abdallah Nzunda au maarufu kama Mkojani alicheza husika yake? Tuandikie kwenye comment. Pia usisahau kusubscribe channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Asanteni.